Rais Uhuru Kenyatta amewakosoa wakosoaji wa ripoti ya BBI wanaodai kwamba utekelezaji mapendekezo yake hauhitaji marekebisho ya katiba, akikariri kwamba baadhi ya mapendekezo hayo yanaweza kutekelezwa kupitia sheria za bunge. Rais Kenyatta hata hivyo alikariri kwamba marekebisho ya katiba yanahitajika ili kuafikia suluhisho la kudumu. Alisema hayo alipozuru miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Kisumu akiandamana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye alisema ripoti ya BBI itafanikisha chaguzi za amani na kuliwezesha taifa hili kukabiliana na ufisadi.
Rais Uhuru Kenyatta aliendelea na ziara yake ya eneo la Nyanza ambapo alikutana na viongozi wa kidini na wa kisiasa kabla ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo. Akiandamana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Rais Kenyatta alizuru mradi wa gharama ya shilingi bilioni 1.4 wa ukarabati wa uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta na soko la Uhuru lililojengwa kuwahudumia wachuuzi waliofurushwa ufuoni ili kutoa fursa ya ujenzi wa bandari ya Kisumu. Hata hivyo, semi kuhusu ripoti ya BBI iliyotolewa hapo jana zilisheheni ziara hiyo, huku rais akiwasuta wanaopinga mapendekezo yake na azma marekebisho ya katiba.
Ile dawa ambaye mimi na ndugu yangu Raila tulikuwa tunatafuta sio hii ya kupatia mtu Panadol na ako na malaria. Tunaelewana? Kama tunataka kubadilisha, lazima tujumuishe mambo haya yote, tubadilishe pamoja na ndio mwili upone. Au ni namna gani? Eh? Si ni namna hiyo? Huwezi kusema ati kwanza kwa sababu naumwa na kichwa, wacha nikunywe Panadol. Malaria ukitaka kuitoa kuna dawa ya malaria. Na hiyo ndio tunasema tunataka kutoa ugonjwa ambao uko katika mwili wa Kenya ukiwa wote.
Rais alisema pindi itakapoidhinishwa na bunge, ripoti hiyo itatoa suluhu kwa changamoto nyingi zinazowakumba Wakenya.
Tukisema ya kwamba tunataka kutafuta njia ya kutimiza ile two-third gender rule kwa sababu ile iko sasa imetushinda, kuna shida? Kuna shida? Eh? Tukisema tunataka kuwe na fund ya kusaidia vijana na iwe ndani ya katiba na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wakianzisha biashara zao wanaweza kupata mikopo, kuna shida?
Ili watu wetu waweze kupata njia ya kutengeneza mali, watajirike, vijana wapewe fursa ya kutengeneza mali. Sawa sawa? Sawa sawa.
Pale ndani ya BBI mumesema ya kwamba mtu akifanya biashara na serikali alipwe ndani ya miezi 2 aendelee na biashara yake.
Rais aliwahimiza viongozi kuunga mkono ripoti hiyo.
Kama tunapenda nchi yetu, jameni, tuweke ambition zetu chini kidogo, na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja, tufanye yale ambaye italetea kila Mkenya haki pahali popote alipo.
Na kwa mara ya kwanza rais alimsifia kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kudumisha azimio la maridhiano kati yao. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.